Hello guys, ni ajeni, mko fiti, mko fine? Hope mko poa, mnaendelea fiti, mnapumua, mna breathe, okay? Yeah, mimi hapa hivi sauti yangu ni nzito kidogo. Yaani guys, mtu analala late, mtu anaamka late cause ya vitu ma 1 2 3 zenye zinaendelea, lakini hope mko poa. Mimi naweza sema by the I'm okay, pia naweza sema I'm not okay, lakini as long as napumua si I'm okay. Na unajua nini, nimewamiss sana tena zaidi. Najua leo mnashangaa mbona Ramsey amesimama hapa peke yake. Where is Brolin? Msianze kunipiga mawe jamani. Ah. I guess hizo unaweza kunipiga mawe. Waseme like tuoni Brolin, mbona? Brolin ako wapi? Brolin ameenda wapi? Brolin ako. Brolin ako tu ni venye tu ma 1 2 3 hivi na hivi. Kuna venye vitu zinaenda which is zinanipea stress hivi kidogo. Zinanipea stress hivi kidogo yenye nafanya nini? Nashindwa kufanya nini? Ni inaitwa ku multitask mpaka upate tuna shoot ama tunafanya nini, cause unaona mtu kaa pia Brolin, kuna that episode yenye alikuwa ameanzisha kwa channel yake ya loyalty test, lakini unapata saizi hawapati any update kulingana venye story ilikuwa, kulingana venye alienda na that girl walipata fumanizi yenye ilikuwa inaendelea pale hivyo, unapaka saizi hawapati hiyo nini, hawapati update kwa venye vitu zinaenda, na that's why I'm here because I think hii channel yetu ya family, mimi na Brolin, I think kama si 2 weeks now is 3 weeks. Najua watu mnashangaa mbona watu post, not even at najua mnashangaa cause ni some of messages napata, direct messages pale TikTok na textiwa, naulizwa kwani rada kunaenda aje, mbona hatuoni mkitupatia content, mbona amshoot, kwani kweli venye mambo ilikuwa pale nyuma, kwani tena mlishindwa kukaa chini mkaelewana kama watu wazima mkamaliza utofauti wenyu? Hapana, mimi na Brolin we are okay, we are fine, hatuna tatizo lolote. The thing here tu ni ile inafanya like at post my wife Brolin, unajua mimi simchukui kama my girlfriend na ni my wife, hata kama bado sijapeleka posa jamani. Ni my wife, yeah. So my wife Brolin right now as we are talking, at least saizi ndio anapata nafuu, saizi ndio anapata nafuu, yani ndio ana recover cause amekuwa, is it na mtu akiwa hali mbaya wanasemanga in a critical condition, yeah. Amekuwa kwa hali mbaya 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 sana mbaya, ukisikia hali yenye iko worse, hali yenye yani, ukisikia hali yenye mtu ako worse, sijui nitakuelezea aje. Ningekuwa na uwezo ama ningekuwa like hiyo time ningekuwa niko na nguvu ya kushuta video nikawapostia, wengi wenyu kweli mngenionea huruma cause nimeishi hospitali tu, ni hospitali tu nimeishi, eh? Mpaka mnaona mpaka nimekonda, unaona nimekonda. Yani bibi yangu amekuwa kwa hali mbaya sana, amekuwa kwa hali mbaya sana yenyewe mpaka mimi mwenyewe nilikuwa nafika mahali hivi, nilikuwa nafika point nauliza Mwenyezi Mungu, kwani nimekukosea nini ndio bibi yangu ajipate kwa hali yenye iko? Yaani bibi yangu amekuwa mgonjwa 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 wa kutoelezea mtu, yaani mgonjwa wa kupindukia. Amekuwa kwa hali ingine mbaya sana, amekuwa kwa hali mbaya yenye hata kuelezea mtu ilikuwa like ni hard. Hata ukiona paka amekuwa mgonjwa paka hizi ni wiki 3 hizi hatuja post kweli, si mnajua tu kweli imekuwa hali mbaya cause kama alikuanga nampeleka hosi nini na nini na nothing yenye ni mai wa update, nikamwambia tu post juu ya hivi juu ya hivi, ama Brolina kwa hali hii, kweli nimekuwa hali ngumu sana cause kama sisi content kitu tunaangalia kitu ikiwa hapo hivyo tuna update nyinyi kama fans wetu, lakini sijakuwa nikiwa update kwa anything, so nimekuwa ngani mpaka nguvu ya kukuja kufanya video nakosa, yani nimekuwa nafanya nini, namuuguza nani, bibi yangu. I don't know nini ilitokea, I don't know nini ilitokea, lakini naombeni tu samahani kwa kuwakalisha. Si eti channel tumeachana naye, hapana, but I thank God hata without posting bado I still see comments, watu wakicomment, bado I still see subscribers na appreciate. Kwa hiyo meaning that bado mnajua tuna exist, lakini tu ni venye tu hali venye imeenda, Kama right now kwanza nimemwacha kwanza apumzike, nimpatie time arecover vizuri, apate nguvu, arudi strong, ndio tuweze kufanya ma 1 2 3. So, unajua mtu akiwa mgonjwa hata kama amepata nafuu lazima mpatie humble time yake, arecover, arudishe ile nguvu. Mi si yule msee mwenyewe nitaona like jambo fulani liko hivi nikimbie hapa social media nikuje niwaraizie, no. Penye mlinisaidia mimi nashukuru, cause mmenisaidia sana, mmepigana na mimi nyinyi bwana. Team Strong, mmepigana na nyinyi sana. Na that's why mnaona mimi sitakangi kuwaangusha. Sitakangi kuangusha. Na one time hata ile vituko zile zilikuwa zimetokea pale nyuma mliona nilifanya juu chini, mambo yote ikasolvika, kila kitu ikarudi fine. Na that's why mimi nasemanga nyinyi Team Strong, nyinyi ndio mnajua venye tunafanya nini. Watu hapa hivi tunaishi. Without nyinyi sijasema watu na watu yeze huku nje wako hivi na hivi, lakini Team Strong support yenu, hizo namba zenye mnatupatia, hizo subscribers, hizo views ndio tuna appreciate sana tena zaidi. Na mimi nitashinda nikiwaambia, mimi nita appreciate sana tena zaidi mpaka siku yenye nitaingizwa kwa shimo, nitabaki nikiwa nikafanya nini, nikiwa appreciate. So bibi yangu amekuwa mgonjwa, which is ugonjwa yenye amekuwa nao kidogo, nita hide kidogo nita hide kidogo. Sitawaambia kwanza saizi hiyo ugonjwa ni gani, lakini amekuwa msick, amekuwa msick sana mpaka imefika point nikaanza nikimuona ako pale kwa kitanda amelala, nimekuwa tu namuonea huruma tu, nashangaa like wa Mungu ni nini nimefanya jamani? Lakini nashukuru Mungu, anasemanga by the way tusimkufuru Mwenyezi Mungu. Lakini nilikaa chini nikamuomba Mwenyezi Mungu nikasema basi kama ni magonjwa mponye basi bibi yangu afanye nini, aamke kwa haya magonjwa. Na kweli nashukuru Mungu, Mungu amemsaidia amepona, amepona saizi ako poa, even though tu bado haja recover vizuri, but saizi at least ako better. So mimi tu nitawaambia tu ni Brolin venye anarudi, kuna lolote senye alikuwa anawafanyia pale hivyo, najua God willing atafuatilia aone venye kumeenda, cause last time niliacha kama ametafutwa na sijui tena Savage, sijui nasikia tena ako na baby mama, sijui alimpea mimba akatoroka. Yani vitu tu zinaenda zikienda hivyo, maybe atafuatilia ama maybe ataanzisha loyalty test ingine, tuwezi jua, tutaona venye kutaenda, lakini hapa hivi naweza tu ambia sorry kwa hiyo muda yote, lakini ilikuwa magonjwa, but we are back na tuombe Mwenyezi Mungu magonjwa tena asitokee, tuwaletee content after content. Msichoke kutusupport. Mimi tunaomba tu ni support yenu. Tusupportini bana, subscribe hapo hivyo, hii video share ifikie wenzako wa subscribe. Tumie wenzako nini na nini, watumie like, comment. Mimi nashangaa una view lakini au like, una view lakini u comment. Comment hata nikujue bwana. Comment hata nijue jina yako. Unajua kesho maybe naweza kupata mahali uniambie naitwa mtu fulani, niseme hey, mtu fulani by the way ana comment kwa video yangu. Nitakusalimia bana. So tusapotianeni tu, tusapotianeni tu. So mi sina tu mengi ya kuambia, lakini nilikuwa tumekuja tu kuambia tu hivyo, si tumekosana na Brolin ama sita tuko pamoja na Brolin, tuko pamoja na Brolin, lakini imekuwa ni magonjwa, imekuwa imemweka chini na tukuwa tunaweza kufanya anything about nini, na pia hata singekuwa na nguvu ya kuwapatia any update cause nimekuwa nauguza bana. So poleni poleni, but we are back. So meanwhile, si ufanye hiyo kitu, just subscribe na share this video, comment, like, na hivyo ndio the RB family tunaondokanga. Next video utamuona.